Napenda kuhakikishia kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, serikali ninayoiongoza ambayo ni serikali yenu mliiweka madarakani itaendelea kushirikiana na watoa huduma wengine yakiwepo makanisa, misikiti na watu binafsi ambao wanaendelea kutoa huduma nzuri kwa Watanzania, ziwe huduma za elimu, ziwe huduma za afya, kwa sababu haya mambo yote hayawezi yakafanywa na serikali peke yake. Kwa hiyo nawapongeza sana UWATA kwa kubuni mradi huu na kuweza kujenga hospitali hii kubwa sana. Hongereni sana. Niwaombe watoa huduma hizi kama hospitali na UWATA muendelee kutoa huduma bora kwa wananchi. Pili, msiwabague watu kulingana na madhehebu yao, dini zao, kabila zao. Ninyi mradi mgonjwa, hiyo ndiyo qualification iwe ya kuja hapa kutibiwa. Lakini la tatu, mliangalie pia swala la gharama. Sisi Tanzania si wote wenye uwezo wa kulipa gharama kubwa. Mliangalie hili swala la gharama, na ninalisema hili kwa dhati kabisa kwa sababu baadhi ya gharama zinazotolewa hapa zimechangiwa na serikali. Mheshimiwa Waziri, Kaimu Waziri wa Afya ameeleza kwamba bilioni kadhaa zimetolewa kwa ajili ya kulipa mishahara. Hata mashuka niliyoyakuta mle, inawezekana vifaa vingine vya hospitali vimetolewa na serikali. Kwa hiyo UWATA inakuwa msimamizi, lakini kwa kushirikiana na serikali. Sasa kwa vile pia upo mchango wa serikali, gharama isije ikawa kubwa sana ikawaumiza wananchi hawa ambao ni watoto wa serikali. Hospitali hizi zikahesabike kama hospitali za kutoa huduma kwa watu, zikahesabike kwamba ni mahali ambapo watu wanapakimbilia na kwenda kutibiwa na kupata uponyaji. Ninyi mnasimama badala ya Mungu, ninyi mnasimama badala ya Yesu alivyokuwa akiwaponya na wanapona wanarudi nyumbani salama, hakuwadai hata senti 5.